Yes.
Ukitazama mchezo ni kama umekuelemea,
Kuelemea ndio kusema nini?
umekuzidia.
Kuzidia? No, mchezo au kutuzidia. Ukiangalia nani namna tunacheza na gisi Simba anacheza hakuna tofauti kubwa. Okay? Mais individualité, unajua individualité? Individualité ni kwa moja moja.
Kwa mmoja mmoja.
Huyu nani anapiga cross ya mwisho. Ukafanya comparison na ule wetu mwenyewe alipika cross karibu 10 kule. Huyu anapika 5, yote 5 inafika. Wangu anapika 5, moja inafika.
Kwa nini sasa ukazidiwa na wakakufunga goli zote?
Si ndio vile nakwambia, wakatufunga goli 6, ukiangalia kuna magoli karibu 3 au 4 ya kosa ya goalkeeper peke yake. Peke yake. Hata mie mwenyewe siko goalkeeper, hii cross ya kwanza ile free kick au niingize. Ile ni uwezo wa mtu mmoja moja. Unasikia? Uwezo wa mtu mmoja moja walituzidia. Unasikia?
Coach,
Yes, na njoo mechi inaamua kwa uwezo.
Kwa maana yake walizidiwa quality.
Yes, ya quality. Quality ya wachezaji. Ukiangalia ndani ya box tunafika karibu mara 13 na hesabia. Mara 13 tunafika ndani ya box kwa kuweza, na tunapata nafasi ya kuingiza goli, tuliingiza. Wao wanafika kama mara 7, mara 8 wanaingiza 6. Unasikia? Haikuwa sema walituzidia sababu magoli ni nyingi. Walituzidia quality individual ya mtu moja moja. Na ndio inafanya difference.
Coach, timu yako sasa imepoteza matumaini ya kusalia katika ligi kuu soka Tanzania bara.
Yeah.
Moja, utasalia na timu yako katika kushuka kwake, lakini pili, tulitegemea kuona leo mngeonyesha mchezo ambao ni wa kujiokoa, lakini kama imekuwa nyepesi kwenu,
Bo, swali yako ya kwanza ni kusema kama timu inashuka.
utabaki Polisi?
Okay? Kuangalia swali yako siwezi kukwambia hapa leo. Mechi inatoka kumalizika kukwambia nitabaki au sitabaki. Unasikia? Mechi inamalizika, kuna muda wa mimi kwenda hotelini, muda wa mimi kusumulia na viongozi siku inakuja. Kuna mechi nyingine moja inabakia. Okay? Na ile mechi ya Azam itachezeka na pale sasa itakuwa kitu ya kuangalia kitu gani naweza nikafanya.
Profile yako ni kubwa sana, watu wakitegemea kukuona kwenye ligi.
No, sikiliza, profile yangu ni kubwa sana. Okay? Gisi unasema. Me ila unajua kuna saa moja si wanani wa coach unakamata risk. Unasikia? Wakati mimi nilikuwa kwa timu ya Polisi Tanzania mwezi wa 12 kidirisha ndogo, Polisi Tanzania ilikuwa na pointi ngapi? 8. Unasikia? Leo wanakuwa na pointi 25. Ukiangalia muda mimi nalifanya pointi napata na muda yenyewe ilikuwa ya kwanza ni tofauti. Okay? Na kwa hiyo kitu ilitukosea kubwa ni nini? Ni timu. Wakati mimi nafika, na kia kwanza ni kuangalia uwezo wa wachezaji, sio uwezo wa technique wa uwezo wao wa kujua mpira. No. Uwezo kwanza wa fitness, kuangalia kama timu iko vizuri. Okay? Na wakati tunafanya ile test, 95% ya wachezaji hawakuwa na uwezo wa kucheza dakika 40. Unasikia? Iko sawa vile tulianza kipya. Tulianza vitu yote mpya kwa kutengeneza wale wachezaji kusudi wapande polepole. Unasikia? Na muda tulianza kutengeneza wale wachezaji na mechi iko inachezeka. Me ila haikutosha. Haikutosha. Na kingine, unajua mpira sio tu kukimbia. Mpira vile vile ni kitu kinaomba intelligence, intelligence tactique, intelligence technique. Unasikia? Na kwa hiyo ukiangalia kuhusu swali dada hapa alisema ya kwanza, na hii intelligence tactique ndio yenye ili.